Kilichokuja saizi huku ni nini?
Jamani, kwani kuna tatizo?
Unaona bi mkubwa, vizarau vyake anaenda kuongea na simu, sisi tunaongea hapa anaenda kuongea na simu. Unamuona? Unamuona eh? Kwamba anatuweza sana.
Yaani barua hutaki kuleta. Alafu unajua kama wazazi wangu ni wakali. Kilichokufanya utoke nguru zako huko mpaka kunifuata nyumbani, hali ya kuwa unajua mama yangu mkali, kaka yangu mkali, atokee hapo kanaona mimi nimesimama na hapa, unafikiri atakufanya nini wewe?
Sawa, sasa mimi kuna mtu nilikuwa namtafuta katuzingua maskani.
Sasa umeshindwa kunipigia simu nikaja au yaani unajua unanichanganya akili yangu.
Nisikilize bwana. Yaani kitendo cha kuja mimi huku sikupanga mimi kuja huku, lakini sasa nimeona nimepita mazingira nyumbani. Unaona? Kwa hiyo ikabidi nifanyeje? Nikucheki.
Mara mwisho nimekwambia ulete mahari ili ndugu zangu wakujue, mamangu akujue, kaka zangu akujue na ndugu zangu wengine wakujue. Sasa wewe hapo ulipokuwa na akili fupi ukaamua kujileta hapo, napo uondoke. Nenda, nenda. Na utanipigia simu kesho, nitakuja tutaongea, utaka tuongee baba, nenda.
Nisikilize kwanza, nisikilize. Ngoja.
Nenda.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruani.
Pamela!
Unaona vizarau vyake anaongea na simu, sisi tunaongea hapa.
Pamela!
Unaona?
Pamela!
Sasa kama yuko na vibwana vyake mimi namfuata pale na simuogopi, sio kwamba naogopa nashindwa kumpiga.
Pamela! Hebu subiri kwanza mwanangu ya Rabbi mistiri.
Sio kwamba naogopa kumpiga. Mama, subiri, mimi namfuata.
Jamani, hebu subiri, usimfuate, usimfuate ya Rabbi.
Si yuko na vibwana vyake. Wewe subiri, subiri, subiri mama, mimi namfuata.
Mbona watoto hawasikii? Jabali, wewe unaenda wapi? Jabali, hebu rudi. Ya Rabbi. Mtajuana wenyewe. Wenzangu wamepewa watoto, mimi nimepewa mitoto. Ngoja niangalie. Mtoto anafanya kazi gani hii?
Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea, analala huko.
Di. Di. Mama anazurura huyu. Sasa yuko wapi tena jamani Di?
Watu wengine kama wamelaaniwa. Yaani watu wengine ni kama wamelogwa vile.
Ndio usafi wenyewe ndio umemaliza saa hizi naona. Maana huu mguu wa kwako. Twende basi sokoni.
Yaani ulivyokuja umekuja huko mguu nikajua nimefanya nini tena mie Pamela.
Mbona kuona kama una mawazo? Shida nini?
Yaani wewe nina mawazo wewe. Unajua jana hapa tulikuwa tunapurukushana mimi na familia yangu. Ndio akapiga yule mpenzi wangu. Alipopiga ndugu yangu katikati ya wale ile katikati ya ule ugomvi. Nikaenda kupokea simu, akanambia ho yuko huko nyuma. Nilipoenda huko nyuma nikamkuta. Nilipomkuta na mimi nikamtoa habari nikamwambia nenda tutakuja kuongea lini? Tutakuja kuongea kesho ambayo ni leo shoga yangu. Si nimefika magetoni. Nafikiri nimemkuta sasa. Sijamkuta, sijui hata yuko wapi.
Mwenzangu pole. Nakuwa kaenda wapi tena? Pengine kuzurura bwana, atarudi.
Yeye nimekaa ndani ya yaani ndani ya nusu saa nzima namsubiria yeye, lakini hata hajatokea. Napiga simu apokee.
Basi shoga yangu mimi nikuache. Naona hapa safari ya sokoni tena hamna.
Wewe nenda hapa, naenda kujipumzikia tena, naenda kujaribisha tena kupiga simu.
Ila nimechoka leo peke yangu.
Usijali shoga yangu, baadaye.
Oa mwanangu Kijeti, sikia mwanangu. Sawa, naelewa mwanangu. Usipo maskani hapo. Kulikuwa kuna makelele mwanangu, ndio maana nimechelewa kupokea simu. Unajua nilikuwa kwenye banda la mpira hapa. Mshikaji wangu. Ah, upo maskani hapo? Ah, mwanangu wewe acha tu. Yaani shemeji yako kazingua mshikaji wangu. Ah, sijana mwanangu bala nilitimba kwao nini ila akaniambia kwamba leo mapema kwanza atokea mwanangu, lakini hajatokea wala nini. Yaani hapa nipo na mastress kibao ndugu yangu. Ah, niamua nije kwenye banda la mpira hapa mshikaji wangu. Ah, nilikuwa nataka nije nitoe stress. Kama upo hapo mwanangu maskani, poa mwanangu, mimi nitokee hapo mwanangu je nitoe stress kidogo. Mwanangu nakuja timba sasa hizi mshikaji wangu. Sasa hizi mimi natokea hapo.
Chino Wanamani. Taifa. Chino Wanamani. Chino Wanamani. Taifa. Chino Wanamani. Chino Wanamani. Taifa. Chino Wanamani.
Wa sister, simama kwanza hapo. Wa, vipi? Naomba wa, hela kizuri hicho. Kuna hela hapa, naomba hela. Ukuta na hiyo. Leta hapa. Leta. Wa. Sikiliza kimya kimya hapo, wale wakupige kelele. Tulia hivyo hivyo. Unasikia?
Wewe jana uliniambia unakuja mapema. Mbona sasa mpaka sasa hivi?
Kwanza leo ulishinda wapi?
Nakuuliza swali, naona unarudisha swali tena.
Hivi unaona ninachokuambia? Hivi simu zangu ulikuwa uzioni?
Simu ilikuwa ina chaji. Sasa ningetembea na simu ambayo ina chaji?
Yaani wenzako wananunua simu kwa ajili ya mfukoni, wewe unanunua simu kwa ajili ya uweke ndani, si ndio hivyo?
Sio mezani, nimeweka chaji kabisa.
Umerudi saa ngapi?
Nirudi sio muda sana bwana.
Unajua leo nimekuja mara ngapi hapa?
Unajitetea eh? Kwamba umekuja mara ngapi wakati mimi nimekusubiri hapa mpaka muda wa saa 4. Unaelewa? Wewe mwenyewe umenikosea hapa. Sio kwamba hujanikosea. Ila unaangalia makosa ya wenzio tu bila kujua kwamba wewe mwenyewe unakosea pia. Una makosa yako pia. Wewe ungekuwa umekuja asubuhi saa 1 au saa 2, hayo yote angetokea. Nisikilize pia. Basi tufanye makosa ni yangu mimi. Ila madam mshafika Sakina.
Hebu niache bwana. Mimi nakwambia ungeangalia simu yako, uangalie nimekupiga miss call ngapi, alafu unaniambia sijui imepanda vimeshuka. Unajua nashindwa kukuelewa.
Naomba nielewe mama.
Yaani hizo pigo unazoletea ni sizo kabisa.
Natambua hilo. Sasa madam mmefika, naomba tugange yajayo. Tuachane na hayo yaliyopita kwanza. Umefika hapa, tumalize na lile lilikuwa limekuleta kwanza.
Sawa, jana umekuja pale, sijui imepanda vimeshuka, sijui nini. Haya basi ndo nimekuja, niambie.
Kwanza pole mamangu. Kwa sababu jana ulikuja na action ambayo sikudhania kabisa, sikutegemea kama unaweza ukawa umepanic kiasi kile. Sogea huko kidogo basi mamangu.
Bwana.
Sogea mamangu.
Niambie bana.
Sawa, sasa nitakwambiaje uko mbali kiasi hicho? Distance ndefu sana hiyo. Jaribu kusogea kidogo.
Wewe unataka tu nije geto kwako, mimi nikwambia uje nyumbani utaki.
Nyumbani sijakwambia nitakuja.
Sasa kila siku utakuja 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 lini sasa?
Sawa, tuachane na hayo yote mamangu, sogea basi. Yeah.
Basi ngoja nakuja bwana.
Jamani. Sasa sikia mama. Na zawadi yako.
Zawadi tena?
Je, upo tayari kuipokea?
Niko tayari.